Na sisi tunajua kwamba vijana na kina mama ndio wanashikilia jamii, na yule yoyote ambaye anajitolea kusaidia kina mama, kusaidia vijana, watafanya familia zetu ziweze kusimama wima, jamii zetu ziweze kusimama wima, na pia nchi yetu iweze kusonga mbele, si namna hiyo? Kwa hivyo sisi tunashukuru kwa huu mwaliko, na wale watu ambao wanapinga kusaidia kina mama, kusaidia wajane, kusaidia wasiojiweza, hawa ni watu ambao wana roho chafu, hawa ni watu ambao wanafanyia shetani kazi, sababu Mwenyezi Mungu hawezi zuia mtu kumsaidia yule ambaye hajiwezi, si namna hiyo? Na unajua sisi wakati uchaguzi uliisha, kuna watu walijitokeza wakasema, kama wewe Mugabe, wewe ulichaguliwa chama cha ODM, wewe huna shares. Wengine wakakuja hapa Voi wakaambiwa nyinyi kura yenu ni kidogo, hamuna nini? Hamuna shares. Wakaenda kule Taveta wakaambiwa nyinyi hamuna nini? Hamuna shares. Kwamba maendeleo tutapeleka sehemu zingine, lakini nyinyi hamtapata maendeleo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sababu hakutaka watu wake wa jamii ya Kenya wahangaike, akamshikanisha Mheshimiwa William Samoei Ruto na Raila Odinga, tukasimama Kenya ikawa moja, maendeleo inaenda kila pahali, na ule mtu ambaye alitaka kugawanyisha Kenya kwa misingi ya kikabila tukafukuza yeye. Si mnamjua? Na ametoka sasa, ameenda kutembea kule Amerika. Pia akifika kule Amerika ameanza kuleta ukabila, hata watoto wadogo wajukuu wake wamemwambia, my friend, hii tabia yako sisi hatutaki. Ameenda kule Amerika anatangazia dunia ati kwamba Wakenya ni Al-Shabaab wasipewe vitambulisho. Sisi hapa Voi tunategemea masuala ya utalii, si ni kweli? Tuko na mbuga za wanyama hapa Voi, inaitwa Tsavo East, Tsavo West, si namna hiyo? Kama wewe kweli ni Mkenya kamili, inafaa ukende kule Marekani, ambia wa Amerika, endeni mtembee Kenya, kuna mbuga za wanyama, muache pesa za utalii, si namna hiyo? Hauwezi enda kule ukiwaambia Wakenya ni Al-Shabaab na unataka wakuje. Huyo ni mtu ambaye anataka kugandamiza uchumi ya watu wa Taita Taveta, na nyinyi naomba msikubali hata kidogo, si namna hiyo? Na mheshimiwa wenu hapa Kaloleni wana ameongea maneno ya utalii, na mimi huyu mama Haika na huyu mheshimiwa Shake tunakaa naye katika kamati ya utalii. Kila wakati amesema kwamba imefika wakati mtu wa Taita Taveta aweze kufaidika katika masuala ya utalii. Na juzi tuliona ishara mzuri kabisa kutoka kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ameambia Wamasai kule Kajiado kwamba zile fedha ambazo zinaenda katika Amboseli pia wao kama watu ya Kajiado wapate mgao wao. Si namna hiyo? Na mimi nawaambia Shake na Haika, msichoke, na Bwire muendelee kusukuma ili pesa za Tsavo East na Tsavo West pia ziweze kufaidi mwananchi wa Taita Taveta. Si namna hiyo? Katika serikali hii ya Kenya, najua wale wanahistoria tukiongozwa na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, tunajua kwamba mwaka wa 1965 kulitokea sera ya serikali inaitwa Sessional Paper number 10 ambayo ilisema sasa pesa zote za nchi ziende katika sehemu fulani. Kwa hivyo wale walikuwa wanapanda majani chai, wale walikuwa wanapanda kahawa na mahindi, ndiyo pesa ya serikali ilikuwa inaenda kule, miundo misingi ilikuwa inaenda kule. Katika hiyo miaka, wale watu ambao sehemu zao hazikuwa na mambo ya kilimo kama vile Pwani, kama vile North Eastern na sehemu zingine katika jamii yetu ya Kenya, waliachwa nyuma kimaendeleo kupitia mfumo wa serikali. Marais wengine wote ambao walikuja akiwa Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta waliendeleza hizo sera ya kugandamiza wengine. Lakini ule rais ambaye amejitokeza kimasomaso na kusema kwamba wananchi wote wa Kenya lazima waangaliwe katika kitega uchumi yao ni Rais William Samoei Ruto. Ndio maana leo hii tunaona kwamba zile siri zote zilikuwa na mambo ya madini ya minerals katika Taita Taveta sasa imefunguliwa, na hata waziri wa mambo ya madini amepewa Hassan Ali Joho ambaye ni mpwani mwenzenu. Katika nchi yetu ya Kenya tumeona kwamba miundo misingi huwa inafungua uchumi wa sehemu.
Tuliona Kibaki alikuja akajenga Thika Super Highway, ikafungua uchumi wa Mount Kenya. Tukaona Kenyatta pia akakuja akafungua barabara ya kutoka Thika kwenda hadi Nyeri, imewekewa dual carriage. Wewe ukitoka Nyeri 1 hour umefikisha mazao yako katika mji wa Nairobi. Lakini ile barabara ambayo inasaidia Kenya, inaleta pesa katika nchi yetu, barabara ya kutoka bandari ya Mombasa kupita hapa Voi kuenda Nairobi kuenda hadi kule Malaba, hiyo barabara imesahauliwa. Na hii barabara is the economic artery of our country, ndio inabeba mizigo yote ya kwenda Uganda, ya kwenda DRC Congo, ya kwenda Rwanda, ya kwenda Burundi, ya kwenda South Sudan, yote inapita katika njia yetu hapa Voi, si namna hiyo? Lakini barabara imesahauliwa. Na yule mtu ambaye ameweka mikakati ya kufufua barabara hii, tuwekewe leni 6 kutoka kule bandari ya Mombasa hadi Nairobi, iende mpaka Mau Summit, iende Malaba, ni William Samoei Ruto. Na tunajua hii barabara ikiwekwa itafufua uchumi ya sehemu hii. Kutoka hapa Voi kufika Nairobi itachukua chini ya masaa 2, na pia watu wa Taita Taveta, watu wa Voi watajisikia pia wao ni Wakenya kama Wakenya wengine, si namna hiyo? Na hiyo ndio sisi maendeleo ambayo tunataka. Na kule mkoa wa Magharibi kupitia Mheshimiwa Moses Masika Wetangula tumefunga na tumesema tunampea William Samoei Ruto 2 term. Hapa Voi mwasemaje? Ruto ni ngapi?